Wale watu unawaona wote wanao comment wanaoumia, si wote wana kadi za Chadema, si wote tena, asilimia kubwa hawana kadi za Chadema, ila wanajua nyeusi na nyeupe. Yaani vitu visipofanywa sawa wanakasirika tu, wanajua. Na ndio bahati mbaya unakuta ndio wimbo huo wa Chadema, ndio wimbo huo wa upinzani. Kwa hiyo unahisi wanaimba pamoja. Of course akionewa watamlilia, lakini wao hawa watu hawaisikitikii Chadema, Shadrack. Hawa watu wanasikitikia welfare, wanasikitikia ustawi wa maisha yao. Sikiliza vizuri, hawa watu, ila kwa sababu wimbo huo huo pia mtu kama upinzani, kwa sababu anapingana na chama kinachotawala, kwa maana kwamba huwafanyii watu sawa. Kwa unakuta nyimbo zao zinafanana sawa, na mara moja moja akionewa huyu wanakwenda nao, lakini hawa watu hawapiganii maslahi ya Chadema, wanapigania maslahi ya nchi, hawana tatizo. Kwa sababu Shadrack, wewe jiulize, watu wangapi walikuwa Chadema wakaja wakahama wakarudi CCM au wakaenda CCM? Hawa watu unaowaona wengi, hamna mtu anayependa mauaji, sawa? Yaani hawa watu wote watakachokwambia ni kwamba yes, kama kijana huyu alikosea kupigwa risasi labda haikuwa sawa, kwa sababu atakwambia kwamba kumrudishia duka Shadrack lililovunjwa unaweza, huyu roho yake unaweza kuirudisha. You see? Kwa hiyo hawa watu hawapiganii maslahi ya Chadema, kwa sababu kumbuka tarehe 29 waliotoka ni Chadema, yalikuwa ni maandamano yaliitishwa na upinzani.
Hapana.
Si?